Mtu gani anayeona yote? Nani anasikia yote?
Ha, ni mchawi.
Si mchawi. Mtu huyu ni pahali popote saa zote. Ameishi mbele ulimwengu umeanza. Yeye ni roho. Yeye ni mzuri kabisa.
Oh, ninajua. Yeye ni Mungu.
Ndiyo, yeye ni Mungu. Mungu ni roho mzuri. Kuna pepo wabaya wingi, lakini Mungu si kama wao. Anapenda watu.
Ni kweli, Mungu ni mzuri, lakini anapenda makabila yote, watu wote, Wabira, Walendu, Wahema, Walulu, Wanande, Wanyari, Walesi, Wambuti.
Mungu anapenda makabila yote. Anapenda wanamume, wanawake, watoto, popote. Tunajua vitu vizuri vyote vinatoka kwa Mungu.
Lakini pepo wabaya wanachukia watu, sivyo?
Ndivyo, wanakasirika, wanatesa watu. Pepo wabaya wanadanganya watu, wanawasukuma kufanya vitu vibaya, kukunywa, kuvuta bangi, kugombana, kupigana.
Lakini nani anaagiza pepo wabaya hawa kufanya vitu hivi?
Vitu hivi vibaya vyote vinatoka kwa Satani. Anatumika mioyoni mwa watu na anawapeleka mbali na Mungu. Lakini Mungu anaongoza watu njiani nzuri. Anawapeleka mbali na dhambi.
Ni kweli.
Ninajua kitu kizuri kukuambia. Ni Mungu amechofanya kusaidia watu wote. Unajua yeye aliyekuwa mbinguni na jina lake ni Yesu Kristo.
Oh, ndiyo. Ninajua jina lile. Hakuwa na dhambi. Aliyala na huruma.
Ndiyo, na ni yeye vile aliyeumba dunia, jua, mwezi, nyota. Aliumba nyama zote na watu wote. Yeye ni Mungu kweli.
Lakini amekuya duniani kwa kuteswa nyingi. Kwa nini amefanya vile?
Yesu Kristo alikuya duniani kuokola watu toka uwezo wa ubaya. Watu wote walitangatanga mbali na Mungu. Wametembela yuli ya njia inayoongoza kwa uharibifu.
Na Yesu alikuya kuwaokola toka uharibifu huu.
Alikuya akateswa kwa zambi za dunia nzima.
Alitukufilia sisi.
Lakini Yesu Kristo hakubaki kaburini. Alifufuka toka mauti. Na Yesu mwenyewe ni hai. Ni taraja yetu ya wokovu. Anaweza kuondola zambi zetu. Anaweza kutupa sisi uwezo kutembela katika njia inayoongoza kwa uzima wa milele.
Kweli, ni Yesu yule anayeweza kutuokola.